Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama ilivyoelezwa awali, takwimu zinaonyesha ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani za aina mbalimbali kama saratani ya shingo ya mlango wa kizazi, saratani ya tezi dume, saratani ya matiti, saratani ya umio na saratani nyingine ambazo zinasababisha vifo vingi pale zinapochelewa kugundulika au kukosa tiba sahihi. Kwa sasa matibabu ya uhakika ya saratani yanapatikana katika hospitali ya Ocean Road pale Dar es Salaam na Bugando Mwanza peke yake. Hivyo mradi wa ujenzi wa kituo cha umahiri cha matibabu ya magonjwa ya saratani ambao jiwe la msingi tumeliweka leo utaongeza upatikanaji wa matibabu ya uhakika kwa wananchi wa kanda ya kati na mikoa jirani. Ninatoa wito kwa Wizara ya Afya kusimamia kwa karibu mradi huu ili kuhakikisha ujenzi na usimikaji wa vifaa tiba unakamilika kwa wakati na wataalamu wa kutosha wanakuwepo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama ilivyoelezwa awali, takwimu zinaonyesha ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani za aina mbalimbali kama saratani ya shingo ya mlango wa kizazi, saratani ya tezi dume, saratani ya matiti, saratani ya umio na saratani nyingine ambazo zinasababisha vifo vingi pale zinapochelewa kugundulika au kukosa tiba sahihi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mambo makubwa sana ambayo yamefanyika. Kumekuwa na ongezeko la vituo vya afya kutoka vituo 8549 mwaka 2021 hadi kufikia vituo 12,846 katika mwezi wa Machi 2025. Ukiangalia hapo ni zaidi, tunasogea zaidi ya asilimia 50 ya ongezeko la vituo vya afya ambavyo vimejengwa katika maeneo mbalimbali katika nchi hii. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki kifupi akiwa madarakani, Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa wa miundombinu ikiwemo majengo na vifaa tiba katika hospitali zetu kubwa zikiwepo za KCMC, hospitali za kanda hapa Benjamin Mkapa, kule Bugando na maeneo mbalimbali. Lakini yote haya Mheshimiwa mgeni rasmi ameyafanya katika utekelezaji wa majukumu yake kusogelezea huduma wananchi.